Dunia hii ina maajabu mengi sana tangu enzi za mababu, lakini kwa dunia ya sasa mambo yanayotendwa na wanadamu yanamshinda hata shetani, yaani shetani mwenyewe akasome. Pengine waweza kusema ni mila ama ni imani tu za kishirikina. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Liswan, mkazi wa Kibahakwa Mthias mkoani Pwani, anadaiwa kuishi na maiti ya mke wake ndani kwa muda wa siku 4 kwa madai ya kwamba hakufa bali alikuwa amezimia. Tukio hilo lililoshangaza wananchi na kuwafanya wakusanyike kushinikiza marehemu aliyefahamika kwa jina la Mama Halima atolewe ili akazikwe. Ilitokea Mei 2 mwaka huu, ambapo inaelezwa kuwa licha ya jitihada hizo mume alikuwa akiweka ngumu. Mama mkwe ambaye jina lake hakutaka lifahamike alisema mkwe alikuwa akiugua na walihamia eneo linaloitwa Misugusugu kwa ajili ya matibabu na maombezi. Mkwe wangu alikuwa akiumwa kifafa. Sasa mume wake ambaye ni mwanangu alimchukua na kumpeleka Misugusugu. Huko wanasema kuna nabii ambaye anaponya. Siku ya Jumapili nilikwenda Misugusugu kumwona mkwe wangu. Nilipofika pale nilimkuta amezidiwa sana, lakini wakawa wanamwombea. Neno ambalo aliniambia la mwisho alisema, "Mama, nimekumbuka mazoezi." Nafikiri pale huwa wanafanya mazoezi kwa sababu ni kama kambi. Kuna watu wengine tena wanaombewa, ila sijajua ni kwa dini ipi, ingawa mwanangu ni Muislamu. Baada ya hapo nilirudi nyumbani. Ilipofika siku ya Jumatatu, mwanangu mmoja wa kike aitwaye Rehema akanipigia simu, akaniuliza kama nina taarifa ya kufariki kwa Mama Halima. Nikamwambia sina taarifa. Tuliendelea kukaa tu hapa nyumbani kwa kuwa marehemu alikuwa Misugusugu na mume wake ndiko alikofia. Siku ya Alhamisi tukaona gari imekuja na mwanangu pamoja na wenzie wakamshusha huyo marehemu, wakamuingiza ndani. Mimi na ndugu zangu, kwa sababu walifika hapa, tukataka kuingia kwenye hicho chumba, mwanangu akakataa na kusema kuwa mke wake hajafa. Humo ndani wakawa kama wanaongea ama kama watu wanasali hivi. Tukaendelea kugonga mlango, lakini waligoma kufungua. Ndipo majirani walipokusanyika na kuanzisha vurugu na kutulazimu kumuita mjumbe. Mjumbe alipofika alipiga simu polisi, na polisi walipofika wakagonga, lakini hawakufunguliwa. Wakabomoa mlango na kukuta mkwe wangu amewekwa kitandani na mwili wake umevimba hadi nzi wale wa kijani wanasambaa na kuna harufu kali mno. Polisi waliondoka na mwili wakaupeleka hospitali na wakatuambia kuwa marehemu inaonekana amefariki siku 4 zaidi kwa ugonjwa wa kawaida tu. Ndugu wakaandika maelezo akiwemo mume wa marehemu, kisha tukapewa mwili, alisema mama huyo. Balozi wa serikali ya mtaa wa Mwalaka shina namba 2 Athumani Salumu amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo alisema, nilipigiwa simu na wananchi wa eneo hilo wakaniambia Baba Halima amefunga mlango ili watu wasiingie ndani, ikiwa tayari mke wake alishafariki. Ikabidi nipige simu polisi. Walipokuja walibomoa mlango na kumchukua marehemu na kwenda naye hospitali kwa ajili ya vipimo. Kisha tukiwa na familia tulikabidhiwa mwili kwa ajili ya kuuzika, lakini ulikuwa umeharibika mno. Tulipomaliza kuzika, mume wa marehemu aliondoka na baada ya siku 2 akarudi pale nyumbani na kuleta ugomvi mkubwa kwa familia yake kwa kudai kuwa atawashughulikia kwa kumzika mke wake wakati hajafa. Tulibaki tukishangaa sana. Hata hivyo, tunashukuru polisi na viongozi wa mtaa ambao walifanikisha mwili huo kuzikwa, kwani huenda mpaka leo ungekuwa ndani na hapa mtaani pangekuwa panatisha kwa harufu, alisema jirani huyo. Jitihada za kuzungumza na mume wa marehemu hazikuzaa matunda kufuatia kutokuwa na ushirikiano, huku muda wote akionekana mkali kuliko hata pilipili. Na hii ndiyo dunia ya leo. Stori hii imeandaliwa na Neema Adrian. Mimi ni Salma Hamim, Global TV.
Mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.